Akili Nyingi natumai mzima na tunaendelea na mchakato wetu kama tulivyokuwa kawaida.
Ndio.
Michakato yetu ya kuelimishana.
Ndio.
Hapa bwana hatuchukizani.
Sawa sawa kabisa.
Tunaelimishana tu.
Ndio.
Sasa leo tunakuja na kitu kipya, wapuuzi wa uchumi.
Asante.
Ndani ya vitabu vyetu vile vile alivyotuwekea Mwalimu Nyerere.
Ndivyo.
Enzi na enzi vile vitabu vilikuwepo.
Ndio.
Lakini tunavitumia sisi watu wa akili nyingi.
Ndio.
Sasa leo vitabu vyetu vile vile Makusanyo, Akili Nyingi, Ubashiri na Kijacho, tunaenda kudiskasi wapuuzi wa uchumi.
Sawa sawa. Ndio.
Ni wapuuzi wa uchumi kwa nini?
Ndio.
Yaani kuna matumizi ambayo sio lazima ujue.
Ndio.
Una sukari ndani, lakini unaenda kuomba tena sukari au unaenda kununua tena sukari.
Ndio. Ndio.
Hiyo onekana wewe umebeba sukari.
Ndio.
Ile haimo ile.
Ndio.
Sasa ili kuzilisha, hebu msomaji tusomee 1:10, 12 mpaka 16 inasemaje?
Ndio. 1 hadi 10, 12 hadi 16 ndani ya Akili Nyingi, waraka kwenda kwa wapuzi wa uchumi.
Ndiyo inasemaje?
Hujiona wajuzi ndani ya dunia hii
Hujiona wajuzi ndani ya dunia hii, ehe.
pindi wafanyapo mambo yao tofauti na viapo vyao.
Hujiona wajuzi pindi wanapofanya mambo yao tofauti na viapo vyao walivyoapa katika nyumba zao za ibada.
Ndio.
Yaani mtu ushaapa, hapo tunazungumzia watu wapuuzi wa uchumi sasa.
Ndio.
Ushaapa kwenye nyumba yako ya ibada uitakayo na uaminiayo kwamba mimi na huyu milele.
Ndio. Ndio. Na hujisahau kuwa hutafuta ufukara wa akili, mwili, uchumi pamoja na kudharauliwa kimwili.
Ewa. Ehe. Simama hapo. Hawa watu hujiona ndio fahari kila kitu duniani pindi wapindimazo za haja zao, lakini wamesahau kwamba kuna viapo wameapa katika nyumba zao za ibada.
Ndio. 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 Ndio.
Vile viapo walivyoapa katika nyumba zao za ibada hazihusu wafanye mambo wanayofanya.
Ndio.
Mtu wewe una mke au una mume, kwa nini unaenda gesti na mwanamke mwingine au mume mwingine?
Ndio. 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 No.
Sasa zile pesa unazogharamia, kwa nini usitengeneze maisha yako ya baadaye ya watoto wako?
Ndio.
Ndio hapa kuna familia zinatokea sasa, baba alikuwa anafanya kazi sehemu nzuri, lakini anatokea na kufa, watoto wanateseka kwa sababu baba alikuwa mpuuzi wa uchumi, ni mshenzi wa uchumi, ni mwehu wa uchumi, ni firauni ya uchumi.
Ndio. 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 Sahihi kabisa.
Kwa sababu wewe una mke ndani, kwa nini unaenda kimada?
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Una mume ndani, kwa nini unaenda kwa gumegume?
Babu.
Tumalizie andiko.
Ewe mwenye akili timamu,
Sasa tunawaswa sisi wenye akili timamu, ehe.
usiwaige wenye mapungufu ya akili, ukapoteza utu wako na akili, kwani wao ni wapumbavu kuliko uzaniavyo.
Ndio. Ndio. Kwani wao. Ndio. Simama hapo hapo na andiko na imani limeisha, si ndivyo?
Ndivyo.
Hawa watu wapuuzi wa akili, akili zao ni hovyo.
Sawa sawa.
Mfano mtu unalipwa milioni 3 anaona eti kamaliza maisha.
Ndio.
Kimada anamnunulia gari ya milioni 2.5.
Ndio.
Nyumbani anarudi asema nimekabwa. Wewe kama una akili timamu utastiki na mkeo au mumeo.
Ndio. Ndio.
Wewe ndio una akili timamu.
Ndio.
Lakini biashara kujiunga na shababi vijiweni, unaenda kutoka unaenda kuchukua magonjwa ya ajabu.
Ndio.
Kuna gono sijui nini, mambo kibao.
Sahihi kabisa. Ukimwi.
Ukimwi.
Ndio.
Sasa mambo kisha uchukua na mpekea mkeo au mumeo, ni nani ambaye amezalilika?
Ndio. Wewe.
Hivi kunyoshwa kidole au jamaa malaya kweli ametembea na ule pale, unajisikiaje?
Aibu.
Sasa maisha katika vitabu hivi inakanya.
Ndio.
Usitumie uchumi wako kizembe. Tumia uchumi wako kama katika manufaa.
Sahihi kabisa.
Sasa unazalilika kimwili, unazalilika kiafya, unazalilika kiuchumi.
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Ujionee huruma baba.
Una akili.
Hebu ifike wakati wana akili nyingi tubadilike.
Sawa sawa.
Kama umeoa au kuolewa, stiki na mtu wako mmoja.
Sahihi kabisa.
Ukishastiki na mtu wako mmoja, mnatengeneza maisha.
Ndio.
Bwana, mke wangu nimepata hiki, cha watoto hiki, chetu hiki, hiki hapa tuweke. Maisha ndio yanaenda hivyo.
Asante.